Selous TV, tupo pamoja.
Njombe. Tuko hapa kwenye zoezi zima la kutoa elimu kuhusiana na wavamizi kwenye miundombinu hii ya gridi ya taifa yenye kilovoti 220. Wakati tunafanya zoezi zima la kutoa elimu kuhusiana kwamba wasivamie haya maeneo yaliyotengwa mahususi kwa kupitisha umeme, kusafirisha, tumekutana baadhi ya wachache ambao wamejenga nyumba zao, wamezidisha, wameingia, wamevuka mipaka ambayo imewekwa kwa ajili ya kuonyesha kwamba mwisho wa eneo hili ni hapa. Kwa hiyo sisi hili zoezi huwa tunalifanya mara kwa mara kushirikiana na serikali ya kijiji au mtaa. Kwa hiyo wananchi wanajua pia na huwa wanapata elimu mara kwa mara kuhusiana na hasara ambao wanaweza wakaipata. Kuna hatari ya wao wenyewe kuipata pia, na miundombinu inakuwa kwenye hali ambayo sio salama. Kwa hiyo huwa tunaona ni muhimu sana wananchi wetu waweze kupata elimu hiyo ili swala la umeme liwe la uhakika na liwe linapatikana kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza zaidi wananchi wawe waepuke kufanya shughuli yoyote kwenye gridi ya taifa, kwa maana ya kilimo, kufuga au kupitisha ng'ombe, kufyatua tofali au ujenzi wowote ule na shughuli yoyote ile inayohusiana na binadamu. Haya ni maeneo ambayo ni mahususi kwa ajili ya kusafirisha umeme. Kwa hayo mimi naomba kabisa wananchi tuelewane kwa hilo. Kwa hiyo naomba waweze kutekeleza tunachokifanya.
Hatua gani mnazichukua kwa watu ambao wanakiuka taratibu zenu za miundombinu kama hivi?
Hatua ambazo huwa tunazozichukua ni kwamba kushirikiana na serikali husika, kwa maana serikali ya mtaa au ya kijiji, ni kumpa elimu, lakini anaposhindwa yeye.
Wananchi ambao wamevamia barabara ya gredi ya taifa ambayo wanapitisha umeme kutoka Njombe mpaka Songea. Kuna baadhi ya wananchi wamevamia hii barabara, unakuta biashara, unakuta hawaji ofisini, wana wengine wanafanya mtaani na wengine wanaaminiana tu mpaka wanafikia hii hatua. Sasa unakuta kama nyumba hii hapa watu wamemuuzia huyu jamaa, imefikia tu leo sasa inabidi abomoe hapo, ameingia kidogo kwenye gredi ya taifa. Mtu akiwa anahitaji maeneo inatakiwa aje ofisi ya serikali ya mtaa, wasipende kufanya biashara hizo mitaani huko. Siku ya siku yanatokea madhara kama haya ambayo yanamgharimu, yanaigharimu serikali kwa sababu ameingia kwenye eneo la serikali ambayo imetumia pesa nyingi kuinvest huu mradi na yeye.
Mimi kwa majina naitwa Edmund Milanzi, ni mkazi wa kata ya Mshangano. Nimepata changamoto kidogo kutoka kwa maofisa wa TANESCO ambao wakiwa katika zoezi zima la kutoa elimu juu ya uvamizi wa huu mradi, kaonekana kwamba wakati mimi naijenga hii nyumba yangu, mafundi kwa bahati mbaya walizidi kipande kidogo sana ambacho sasa inatakiwa nikiondoe. Kwa hiyo wakati wakiwa wanajenga hii nyumba, mimi nilikuwa sikuwepo kwa wakati huo, nilikuwa niko nje ya mkoa kwa majukumu fulani ya kikazi. Kwa hiyo niliporudi nilikuta hicho kipande, nilihisi kwanza mwenyewe kwanza kama vile wamezidi kidogo, lakini nikafanya taratibu za kuonana na wahusika, na ndio maana hata sijaweza kuweka.
Ya Mshangano. Hii ishu ya kuvamia eneo la TANESCO kama unavyoona katika mazingira haya, mimi naamini linatokana na kukosa elimu. Elimu kivipi? Kwa sababu sisi wengine ni wageni. Kwa hiyo kama wageni, haya maeneo tumenunua kutoka kwa wenyeji tuliowakuta, na wenyeji kumbe walikuwa tayari washalipwa fidia, lakini baadaye wakaja tena wakatuuzia sisi. Ndo changamoto imekuja hapo, ila sisi tukaja tukagundua hii kitu baada ya kupata elimu kutoka TANESCO kupitia Engineer Masaga.
Kwamba wakaja wakaleta mipaka, wakaja wakawa wanatutembelea, anatuelekeza. Kwa hiyo ni hivyo, tunaomba ushauri kwamba muendelee kutupa elimu na kuwapa elimu ambao bado haijawafikia.